Kuna mambo kadhaa ambayo Mungu amenielekeza nikwambie yatakao kusaidia kuweza kuona au kupata mema katikati ya mabaya, katikati ya hatari. Ninaposema hatari, zipo nyingi hatari ambazo zimetuzunguka zinazotaka kukatisha ndoto zetu, kukatisha mambo yetu. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza, ni mambo yapi nifanye ili niweze kung'amua, niweze kupata mema katikati ya mabaya. Jambo la kwanza ambalo nataka niseme na wewe ndugu mtazamaji wa Comfort TV ni neno hili kwamba usiogope. Jambo la kwanza la kufanya katikati ya hatari, katikati ya hatari, umekabiliwa na mambo magumu, umekabiliwa na hatari yoyote ile unayoiona, hasa kipindi hiki cha corona, kipindi ambacho ni hatari kwa ulimwengu. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikwambie ni hiki kwamba usiogope. Epuka kuogopa. Ule mstari wa 21 kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu, mstari wa 21, tusikie neno la Mungu linasemaje.
Nasema usiingiwe na kicho kwa sababu yao,
Usiingiwe na kichwa kwa sababu ya hilo tatizo, usiingiwe na kichwa kwa sababu ya hiyo corona, usiingiwe na kichwa kwa sababu ya hiyo changamoto ulizonazo, usiingiwe na kichwa kwa sababu ya hayo mambo unayoyaona. Kichwa ni hofu. Ile usitetemeke, usiogope kwa sababu ya tatizo hilo unaloliona. Usiogope kwa sababu ya hiyo hatari unayoiona. Haijalishi na unguruma vipi. Biblia inasema kwamba Samsoni wakati anaendelea mbele, simba alikuja na unguruma. Haijalishi na unguruma namna gani, haijalishi ni mungurumo upi, haijalishi mazingira ulionayo yanatisha kwa kiwango kipi, haijalishi hatari ni kama unaona kama inakusogelea, ni kama inakaribia kukupata. Wakati mwingine umesikia fulani amekufa na fulani amekufa, umesikia, ulikuwa unasikia kwa mataifa mbali, mara China mara Marekani, sasa leo umesikia Tanzania, sio tena Tanzania, kwa jirani. Unasikia jirani amekufa kwa corona. Usiogope hata kama unaona kama hatari inakusogelea, inataka kukupata. Biblia inasema usiingiwe na kicho. Kwa nini usiogope?
kwa kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako,
Anasema kwa nini usiogope? Kwa sababu hapo ulipo umekaa hapo na huzuni, umekaa hapo na uchungu. Yamkini uko kwenye daladala unanisikiliza, yamkini uko ofisini unanisikiliza. Hapo ulipo sasa hivi ni kwa sababu gani usiogope? Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu wa aina gani? Mungu mkuu. Biblia imesema, ukiendelea kusoma, anasema ni Mungu mkuu.
mwenye utisho.
Mungu mwenye utisho yuko pamoja na wewe. Mungu mwenye utisho yuko pamoja na wewe katikati ya hatari, katikati ya mabaya. Ili uweze kupata mema kwenye mabaya, jenga tabia ya kutokuogopa. Jenga tabia ya kutokuogopa. Jua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Daudi akasema, mwandishi wa Zaburi, sijajua kama ni Daudi, mwandishi wa Zaburi 46 anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Na kutia moyo, ndugu mtazamaji, usiogope hatari yoyote, kwa namna itakavyokuja, kwa sura yoyote itakavyokuja, kwa namna ambavyo utaisikia, usiogope. Uko pamoja na Mungu ambaye Biblia inasema ni Mungu mwenye utisho. Ni Mungu mwenye utisho. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, utisho wake mambo yanayofanya. Anasema mataifa yalighadhibika, falme zilitaharuki, alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Huyu Mungu mwenye utisho anatoa tu sauti, nchi inayeyuka, mataifa wanatetemeka mbele ya huyu Mungu mwenye utisho. Ukitaka kujua, ukienda mbinguni utamuuliza Danieli. Danieli alipoingia kwenye tundu la simba, Biblia inasema kwamba simba walipomwona hawakumdhuru kwa sababu alikuwa amezungukwa na utisho wa Mungu. Moto haukuwakaribia. Kina Meshaki, Shadraka na Abednego wametupwa kwenye tanuru la moto. Moto unawaka. Unajua sio feni, naongelea moto. Moto unawaka, moto unawaka. Biblia inasema wakawatupa kwenye moto. Hata hivyo watu walienda kuwanusa, hata harufu ya moshi, hata kila kiumbe kinajua utisho wa Mungu. Ndio maana nakwambia usiogope. Corona ni kitu kidogo kwa Mungu. Changamoto hiyo unayoiona ni kitu Hilo tatizo unaloliona ni kitu kidogo kwa Mungu. Mungu ana utisho mkubwa kwa kiwango ambacho kila kiumbe kinatetemeka na kuyeyuka mbele zake. Usiogope, usibadilishe kuona mwaka 2020 kwa mwaka mbaya. Ni mwaka mzuri. Matarajio uliyokuwa nayo uyapokee kwa jina la Yesu. Ninakuombea uyapokee kwa jina la Yesu. Ninaamuru hiyo hofu ambayo ilikuwa imekutawala, hiyo hofu iliyokuwa imetanda juu yako iondoke sasa hivi ninapoongea na wewe kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu, utisho wa Mungu kukalia hapo ulipo, utisho wa Mungu kuvae kama vazi, uondoe hofu iliyokuwa imekufunika, yaliyokuwa imekuogopesha anza kukimbia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru kila nguvu ya adui ikuachilie, ikuachilie kwa jina la Yesu. Utisho wa aina yoyote, kila kilichokuwa kimesimama mbele zako kikakuogopesha, ninakiamuru kitoke sasa hivi. Toka, kitoke, kitoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kikuachilie. Utisho wa Mungu hapo ulipo unakufunika uwe ndani. Wengine utasikia nguvu ya Mungu imekufunika, utasikia nguvu ya Mungu imekuatamia, utasikia matumaini yanazaliwa ndani yako kwa jina la Yesu. Ipokee neema ya Mungu, upokee ushindi wa Mungu katika jina la Yesu. Roho ya hofu toka. Kuna wimbo mmoja huwa naupenda, unasemaje? Milima inafanya nini? Hem, tuimbe kidogo tusikie. Tuimbe huo wimbo kidogo. Ehe, 1 2 3, tuimbe waimbaji.
Bahari ya kutii,
Hebu sikiliza, ehe.
milima yatetemeka kwa sauti yako tu,
Aha. Yaani sauti yake tu milima inatetemeka.
Muumbaji wa vyote.
Come on.
Ni nini Bwana wangu
Ndugu mtazamaji, na wewe ungana na mimi, hata piga tu mkono namna hii.
lililo gumu kwako?
Hata kama basi haujui huo wimbo, piga tu hata mkono ndugu mtazamaji, utiwe moyo na Mungu kwa sababu Mungu anaweza.
Yote unaweza, Muumbaji wa vyote.
Ehe.
Bahari ya kutii, bahari ya kutii,
Come on, come on, hallelujah.
milima yatetemeka kwa sauti yako tu,
Come on.
Muumbaji wa vyote.
Come on, hallelujah.
Ni nini Bwana wangu
Yeah.
lililo gumu kwako?
Come on, yeah.
Yote unaweza, Muumbaji wa vyote.
Unaweza, unaweza. Tuimbe tena.
Bahari ya kutii, bahari ya kutii, milima nayo mbele zako,
Come on, hallelujah. Ndugu mtazamaji, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe.
sauti yako tu, Muumbaji wa vyote.
Muumbaji wa
Oh, ni nini Bwana wangu,
Ni nini Bwana wangu
lililo gumu kwako?
lililo gumu kwako?
Hakuna lililo gumu mbele za Mungu.
Yote unaweza,
Yote unaweza,
Hallelujah.
Muumbaji wa vyote.
Yes, Lord.
Bahari ya kutii,
Bahari ya kutii yatetemeka, oh, yako tu, yako tu
milima yatetemeka kwa sauti yako, Muumbaji wa vyote.
wewe.
Ni nini Bwana wangu
Haleluya, lililo gumu
lililo gumu kwako?
hata korona unaiweza Bwana, oh.
Yote unaweza, Muumbaji wa vyote.
Na changamoto iliyonigusa mimi Yesu.
Bahari ya kutii,
Bahari ya kutii,
Come on, hallelujah.
milima yatetemeka
milima yatetemeka
kwa sauti yako tu,
kwa sauti yako tu.
Muumbaji.
Nataka nikuongoze kwa sala fupi ya kukuleta kwa Mungu ili kwamba maisha yako yashikamane na Mungu, uweze kupata ule usalama na utulivu katika mikono yake. Basi rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Nimegundua kwamba bila wewe siwezi nikashinda, lakini pia siwezi nikashinda kama siko ndani yako. Leo hii naufungua moyo wangu kwa ajili yako. Mimi ni mwenye dhambi, lakini naomba unisamehe. Ninakupokea maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unilinde, naomba unitunze, naomba unitetee, uwe nguvu zangu na msaada wangu katika jina la Yesu. Baba, namwombea mtazamaji huyu ametoa maisha yake kwako Bwana. Naomba wema wako usimpungukie, naomba fadhili zako zisimwache. Mshike kwa mkono wako, aendelee kukulia wokovu, muumbie moyo wa kukupenda e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba na kushukuru. Basi napomaliza kipindi hiki, ndugu mtazamaji, na kama kimekubariki, naomba unaweza kukisambaza kwa watu wengi. Kwa chini tu hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Unaweza tu ukabonyeza hapo ukasubscribe, Na kwa namna hiyo unakuwa unapata matukio mbalimbali ambayo tunaendesha, maana karibia kila wakati tunakuwa na vipindi. Kwa unapokuwa umesubscribe unapata kipindi kipya kinachokuja. Lakini usiache kulike na sana kushare kwa watu wengine ili kwamba ujumbe huu uwafikie waweze kutiwa moyo. Basi Mungu akubariki sana na kutakia neema na baraka za Mungu. Amen.
Amen.
Amina. Mungu akubariki.